Leo ni siku nyingine tena, takriban saa 2 sasa kasoro kidogo au saa 2 kamili, saa 2 na dakika kadhaa. Nipo kwenye maktaba yangu Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Nina mambo mawili tu ya kuzungumza leo, lakini kubwa ni ufafanuzi. Jana nimerusha vipimo vingi sana kwenye TikTok, naamini kwenye YouTube na mitandao mingine, lakini leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na si vibaya, kwa sababu ukisoma historia hata Suleiman bin Daudi alijipongeza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa yeye na baba yake Mungu aliwajalia elimu. Namshukuru Mungu kwa tukio nililofanya leo ambalo jana nilikutana na dada ambaye ameishi na maambukizi takriban miaka 25, lakini hiyo miaka 25 yote akiwa anatumia dawa za ARV kwa kipindi chote hicho, na kilichonifanya nishawishike kumsaidia zaidi kwa muda mfupi ni huzuni aliyokuwa nao. Amejitahidi sana kumlinda mwanaye kwa kipindi chote hicho cha miaka 25 hadi mtoto amemaliza masomo yake, ndipo anamwambia, mwanangu, naishi katika mazingira haya. Na alikuwa mwangalifu sana kwa kujitunza na kutoanzisha mahusiano mapya kwa niaba ya kumlinda mtoto wake na kujilinda yeye. Hatimaye kastafu, na kastafu bado anakula ARV. Imefikia sehemu sasa anamwambia mwanaye, nimechoka. Na mtu mzima anapofikia kusema nimechoka, maamuzi yanayokuja baada ya kuchoka si maamuzi sahihi. Lakini alikuwa akinifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, akijishauri, akijiuliza, lakini hakukata tamaa. Aliamua kunitafuta, akatumia siku 10. Alivyokuja kukutana na mimi ndipo aliponiambia maelezo ambayo yalinifanya nitafakari kwa kina zaidi, kwa kumwonea huruma na kuona namna gani naweza nikamwondoa kwenye mnyororo uliodumu ndani ya miaka 25. Continue mwenyewe anasema. Leo ukienda TikTok, ukienda YouTube, utaona picha ya jana ya mstari unaomtambulisha kuwa yeye ni positive, namna gani uko medium, lakini leo tumeshinda naye takriban dakika 40 za kwanza na dakika 40 za pili. Tizama kipimo ambacho kapima. Ningelikuwa ni mtu wa kujitukuza na mtu wa kujifurahisha, leo kwa historia niliyoiandika nina kila sababu ya kujifurahisha na kujipongeza. Ndio maana kwenye mazungumzo yangu ya kwanza nilianza na kisa cha Suleiman bin Daudi. Ukisoma history ya Suleiman bin Daudi au historia ya Suleiman bin Daudi, alimshukuru Mungu kwa kujipongeza kuwa yeye na mzazi wake au baba yake walikuwa na elimu kubwa sana. Leo namshukuru Mungu kwa kujipongeza. Nimewasaidia watu wengi, lakini miaka 15, 16, 17, nimewasaidia vijana wenye miaka 30 ambao wako na HIV, wamezaliwa nayo lakini wamekuwa wazima, waliooza, waliokataliwa hospitali kwa sababu ya kuota maziwa na ngozi kuharibika.
Niliwarudisha katika maisha yao ya kawaida na wakarudi vizuri na kila kitu kikaondoka, maziwa yakaondoka na changamoto zote zikaondoka, lakini si kwa muda mfupi wa siku 10 na siku 2. Siku ya kwanza baada ya kupata taarifa ambayo ilikuwa jana, leo tumekaa naye takriban masaa 3, lakini dakika tulizotumia baada ya kunywa kikombe kimoja cha chai tuliyoitengeneza na kikombe cha pili cha chai ni dakika 80 na saa moja ni dakika 60. Kwa utapiga hesabu dakika 80 zimeweza kumwondoa mtu kwenye minyororo ya miaka takriban 25 na kumwacha salama. Na sio hivyo tu, kwa mujibu wa kauli yake ananiambia, TR-MSIGWA, hali niliyokuwa naisikia kwenye mbavu zake mpaka chini ya kiuno haikuwa hali mbaya, na yeye mwenyewe ameshaamua kusema kwa nilivyokula ARV sipo salama. Lakini leo tunamshukuru Mungu, yupo salama, ameondoka na furaha. Nimemwambia neno moja tu, mwambie mwanao asilie tena, afurahi tena. Maana yake alipopata taarifa mama anaumwa alihuzunika na kulia sana. Kumbe kilichomfanya asipate wadogo zake, mama yake asiishi kwa furaha, ni virusi vinavyoleta ukimwi, lakini tumeviondoa kwa muda mfupi na yuko salama. Hii ilikuwa nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu mafupi sana katika siku ya leo. Lakini kwa nini nimezungumza haya? Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha fikra hizo, lakini lengo la kuyazungumza haya ni kutoa wito kwa vijana wenzangu ndani ya taifa langu, ndani ya bara la Afrika. Nafahamu na wengi wanatumia clip kama kuna dawa, viwanda vinatakiwa kujengwa Tanzania vya ARV na nini, si jambo baya, ni jambo zuri, lakini lazima tujiulize, tunawezaje kudhibiti pesa zetu za Kitanzania kwenda nje ya mipaka yetu? Mama huyu kala ARV miaka 25, katumia mali asili yetu inayotoka ndani ya taifa letu, haikufika siku 20, ni siku 14 hazikufika, ni siku 10 na siku 2. Siku ya kwanza ya kuoneshwa vipimo ambayo ilikuwa jana, siku ya pili leo ya kuja kuondoa changamoto inayomkabili. Wito wangu kwa vibaraka, wito wangu kwa watu wasiokuwa na uzalendo, wito wangu kwa wasiojiamini, tuna kila sababu ya kudhibiti pesa zetu kwenda nje ya mipaka ya nchi yetu. Na kudhibiti pesa zetu kwenda nje ya mipaka ya nchi yetu ni jambo dogo tu. Kuboresha vya kwetu, kuthamini vya kwetu, kuviendeleza vya kwetu. Ile pesa mtu anaotaka kwenda kununua ARV au kidonge fulani kikitengenezwa ndani, maana yake ile pesa itazunguruka ndani ya Tanzania, haitomnufaisha Mchina, haitomnufaisha Mfaransa, haitomnufaisha Marekani, haitomnufaisha mtu yoyote. Leo ukitizama bwana mkubwa wa dunia anajitambulisha kuwa ni mkubwa wa dunia, Bwana Trump amewapandishia wenzake ushuru kwa bidhaa zinazotoka. Hata ndugu yetu South Africa naye amepandisha bidhaa za Marekani ushuru. China amepandisha bidhaa ushuru. Ni vita ya kibiashara au vita ya kiuchumi kwa lugha nyingine. Maana yake nini? Kila mmoja anavutia kwake. Marekani anasema Amerika kwanza, ndiyo maana amesema nafuta misaada Afrika, kwanza iwanufaishe watu wa ndani wa Afrika. Wenzangu, jikwamueni kwenye utumwa wa kiakili, jinufaisheni kwanza nyie. Mnashindwa kujiamini kwa sababu gani na kwa nini na hadi lini? Mi si hofu kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya. Watu kama hawa ambao ni mabalozi wazuri wanaopata mafanikio kwa muda mfupi kwa kuondokana na vitu vyote vilikuwa vinawasumbua Na kuondokana na alama inayomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na akabaki kuwa negative. Huyu ni balozi mzuri, huwezi kumweleza chochote kwa TR Msigwa, hakuelewi. Kuna watu wanamuita tapeli, kuna watu wanamuita anajiona, kuna watu wanamuita sijui apokee simu. Kila mtu ana lugha yake katika mtandao, lakini anachokifanya TR Msigwa ni kikubwa zaidi kuliko kinachosemwa. Lengo langu kwa nukta yangu ya pili hii naifafanua, tuamke au tutoke kwenye utumwa wa kiakili, tuwekeze kwetu, tuthamini vyetu. Hichi ninachokionyesha kwenye mitandao, najibu baadhi ya majibu ya wanasayansi au baadhi ya madaktari wasioamini kuwa inawezekana, kumbe imewezekana. Ndiyo maana nathibitisha kuna vitu viwili lazima mfahamu. Kuna kusema unachojua, hii ni jambo moja, si jambo muhimu sana. Jambo bora zaidi ni kuthibitisha unachofanya. Ndiyo nathibitisha ninachokifanya, ndiyo maana na rekodi kile ninachokifanya na kiweka duniani. Ndio maana TR Msigwa ni maarufu Marekani, ni maarufu Uingereza, ni maarufu Canada, ni maarufu Sweden. Hakuna nchi huwezi kumzungumza TR Msigwa wasimjui. Asilimia kubwa wanaotumia mitandao wanamjua TR Msigwa na wananitafuta. Najiuliza kama wanaoishi Marekani na Canada wanakuja kununua dawa kwa TR Msigwa, kiwanda kitatengenezwa na Wafaransa au wadhamini au wafadhili au wawekezaji watakuwa Wafaransa. Najua baadhi ya pesa yetu itakwenda Ufaransa, lakini bado ubora wa dawa yetu utakuwa bado ni bora zaidi kuliko ARV itayotengenezwa Tanzania. Kwa nukta yangu ya pili ina nukta mbili. Nukta ya kwanza ni kuhamasisha vijana na Watanzania na wasiokuwa Watanzania, Afrika Mashariki na SADC kwa jumla. Tuna kila sababu ya kudhibiti uchumi wetu au pesa yetu kutoka nje ya mipaka ya taifa letu. Lakini la pili, tusiimbe kama kasuku au tusiishi kwa historia, inawezekana. Ndio maana naonesha na ushahidi wa kile nilichokifanya kuwa tumetoka kwenye positive tumekwenda kwenye negative. Katumia miaka 25 dada yangu huyu, ana mtoto mmoja kama jicho, leo yuko negative. Ingelikuwa ni kwenye usichana wake angenijua na angeliamini hilo. Kapata kigugumizi kikubwa kunifata, hatimaye amenifata, ameona kuwa TR Msigwa si wanavyomzungumza, ni tofauti wanavyomzungumza. Maana yake nini? Na kushawishi hata wewe mwenzangu uliokuwa Kenya, uliokuwa Uganda, uliokuwa Rwanda, uliokuwa Kongo, uliokuwa Burundi na nchi zingine za Afrika, inawezekana. Kikubwa ni kujifunza. Usikate tamaa na usivunjike moyo kutokana na yale wanayoyasema watu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hadithi yake, nitageuka jiwe. Mtu anataka kwenda kuoa huyo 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 huyo. Watu wengi wakageuka jiwe, lakini mmoja hakugeuka jiwe. Kitendo cha kutogeuka jiwe ni kitendo cha TR Msigwa kutosikiliza kelele za watu na hatimaye kuwanusuru Watanzania wenzake na wasiokuwa Watanzania wenzake kwa kupata mafanikio na kuondokana na pingu za kumeza dawa kila siku. Hakuna kitu kinauma kama vile unakutana na mpenzi wako anakwambia tupime. Ndoa inavunjika, uchumba unavunjika, mahusiano yanavunjika. Naona watu wengi wanakuja wanalalamika, TR Msigwa, inakuwaje sasa jamaa karudi na anataka tukapime. Chukua hatua. 0752819047, 0713646691. Utazungumza na TR Msigwa. Haya ni mazungumzo yangu katika siku ya leo, mafupi sana, lakini naamini yanaeleweka. Kuishi bila mistari miwili imewezekana. Kuishi bila maambukizi ya VVU inawezekana. Na mimi niko wazi kabisa, niko Magomeni, maktaba yangu hapa Mapipa. Kutoka Morogoro Road na Mapipa ni takriban nyumba tatu. Kama kuna mwanachuoni, nimeshakutana na maprofesa wengi nchini, hawana hoja, hawana uwezo wa kufafanua.
au hawana uwezo wa kutengeneza hoja. Na sisemi hivi kwa kujimwambafai kama alivyosema comrade, hapana. Nasema kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya. Kwenye HIV nadhihirisha uwezo wangu, naweza kutibu ninavyotaka. Kikubwa niambie, hujafanikiwa, tukutane tulitatue tatizo hili na ufurahie maisha bora mapya ya kuishi bila maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Nikushukuru sana, lakini nianze kutoa wito. Kikubwa ilikuwa ni Ramadhani, tunashukuru Mungu tumemaliza na tunasubiri baadhi ya watu wamalize sita. Nitapanga ziara, lakini lengo la ziara yangu katika sehemu nitazozungurukia au kutembea ni moja tu, kumtafuta mtu ambaye sikufanikisha kumtatulia tatizo la mistari miwili. Kama upo unanisikia, nitafute, tukutane, tukae. Na wote wanaofanya hivyo jikoni kwangu sijawahi kufika, wanakwenda wenyewe, wanatengeneza. Kikubwa ni ushauri ninaowapa na wanazingatia, na anayefeli ni yule anaopata mstari wa wiki kwa saa moja, mstari wa wiki wa mbali sana, tunarudia tunapata negative pure. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa tumwombe Mungu na tutafikia katika lengo. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.